Bila shaka elimu ni ufunguo wa maisha, na katika maisha wengi wanahitajia elimu kuweza kufikia ndoto mbalimbali. Na katika leo hii tupo katika kaunti ya Kilifi kumwangazia shujaa wa wiki, tukizungumzia Gabriela Vonwald ambaye ni mkaaji wa humu Kenya lakini raia wa Austria ambaye amejenga shule hapa katika kaunti hii ya Kilifi. Shule yenyewe ni ya kipekee kwa sababu wanafunzi wanaosoma hapa hawahitajiki kulipa karo, wanahitajika kuja darasani na kupata elimu. Kivipi? Tutaelewa katika Shujaa wa Wiki wiki hii. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na ninaye hapa kwenye kikao Bi Gabriela Vonwald kuweza kusikia hali yake. Tamuuliza baadhi ya maswali kwa Kiingereza alafu baadaye pia tazungumza naye afisa mkuu mtendaji wa Vonwald kuweza kujua hali iko vipi katika shule hii, mambo yanaendeshwaje. Karibu sana. Welcome very much, Gabriela. Maybe tell us more about who is Gabriela Vonwald.
Gabriela Vonwald is a mother, a grandmother, and what I always tell about myself is that I am missing a special gene, and this gene means I cannot turn my head or close my eyes when I see needy people who need help. So therefore, one of my favorite questions to people is, how can I help you? And I'm from Austria, as you told the people already. And yeah, I came here to Kenya and immediately fell in love to the country and to the people.
When did you come to Kenya? Why were you in Kenya?
My first visit was in 2004 as a tourist for 3 weeks, doing safari, being in the hotel, the beach, everything. But I saw the needy people and they touched me. And when I left the country, I promised myself that I will come back and make a change in people's life.
What type of change are you doing here in Kilifi that touched you and wanted you to come back to Kenya, especially Kilifi, to do that change?
Kilifi was more or less by chance. It could have been any other city in Kenya. What I want to change is the education standard of children, because what I saw is that, and I think it is so unfair, that it is a question of financial needs that some children can learn and others not. And what I saw here is that all the children are so eager to learn. They are so full of the wish to visit a school. And I wanted to make a change, offering free education for children.
When you talk about free education, the government is already doing free education. How different is your free education here?
The difference, perhaps, without damaging the image of the government, of course. When I get children here, the history of these children mostly is they are sending home at least once per term because of some money. Sometimes it's not the official money. Sometimes it's tuition fees or bringing money for firewood, bringing money for whatever. And sometimes it's just little, 150 Kenya shilling, and the children are at home and the parents cannot. What is different in this school is everything is for free, really everything. So the learning is free, the books, the food, breakfast, lunch, boarding. We do not ask even one shilling from the parents.
Does it come from your pocket alone? Is it from your hard work in Austria, the funds you put here?
In the beginning, to build this school, it was mainly my own money, because for me, there is this deep belief in that, first of all, take your own money and then ask others. And my spirit is that when you have enough to eat, then make the table bigger and invite people. Lucky enough, I have a very good job. I earn good money. I have a good running company in my country. And lucky enough, I have a big network. So I started with my own money building the first buildings, but the running costs come from sponsors. Means every child in this school has a sponsor in Europe paying the school fees. So to speak, the school is not free, but it is free for the parents and the children because the school fees are paid by somebody in Austria.
How do they understand it? How do you sell it to them, the idea of Vonwald? Like, there is a child in Kenya who needs your funding, who needs your support. How do you do it?
I tell stories. I tell stories which are touching. I tell stories about the background of these children, losing their mothers, losing their fathers, 6 or 9 siblings, how this child is wishing to visit a school. I come with photos touching, and then I'm very pressing people, asking and knocking doors. And I do not accept a no until I turn it into a yes.
Where do you see Vonwald in 10 years from now?
The spirit behind this school was always to create a place for freedom of learning and teaching. So in very many things, we were ahead of what the new curriculum demands now. For example, at the moment it is compulsory to learn swimming. We came with this idea 10 years ago. All children leaving my school can swim. We came with music, with performing arts, with drama, with all these things. And in the future, I see us as a role model because we have this money, we can practice things which perhaps other schools cannot, and we can teach teachers how to do it. For example, we operate with tablets. All our children have tablets, so we do this digital learning. My aim is to prepare children for the future world and not only teach them how to read and to write and then are unemployed.
When you say you're preparing them for the future world, is it skill-based? After here, are you looking, because I've seen just secondary school here, from ECD primary to secondary school. So are you planning to also have a tertiary here where they can have skills transferred to them later?
We pay our students up to end of university, up to end of college or TVET. So we have at the moment about 100 kids in different universities in the country, different colleges. We have already alumni who finished, who work, who have job opportunities. So we try as a big organization to use our power and our network in Kenya to offer job opportunities later when they finished, because this is, for me, the big drama in Kenya, that well-educated people do not get jobs. So my help does not end in Form 4. It ends when somebody has a job and can feed his own family.
Okay, your parting shot. What will you tell Kenyans? How will you tell them to embrace this idea?
Send your kids to school. Make it possible. Struggle. Perhaps don't use the money for anything else but for school, because school is the future, and support your children in learning.
Moyo wangu kwako wewe tulia, umechoka sasa, naomba pumzika.
Mama, we pray for peace and God bless you.
Katika malengo ambayo yanaendelezwa na Vonwald, lazima kuna yule ambaye anayabeba na kuhakikisha yanatimizwa, kwa sababu lengo kuu la Gabriela Vonwald ni kuhakikisha vijana ama wanafunzi kutoka familia maskini wanafikia ndoto zao hadi za kupata ajira au kujiajiri. Lakini anapokuwa kule Austria, nani ambaye ni shujaa wa vijana hawa hapa nchini Kenya, ambaye anahakikisha maono haya na malengo yanaweza kuafikiwa bila kufeli mahali popote na asihisi kwamba amebanwa? Takuwa nikizungumza naye pia afisa mkuu mtendaji wa Vonwald Jonathan Guyo kuweza kutufahamisha na kujua kile kinachoendelea katika shule hii, hasa wakati Gabriela anapoondoka na kwenda kule nyumbani Austria. Bwana Guyo, karibu.
Asante sana.
Vonwald ilianzia wapi haswa? Kwa sababu Vonwald ni shirika la kijamii. Ni jamii hii ambayo imesaidiwa na nani haswa, ama ni kina nani walikuja pamoja na kuanzisha hii Vonwald?
Vonwald kama shule ilianzishwa mwaka 2008 na ilianzishwa na mfadhili mmoja anaitwa Gabriela Vonwald. Alikuja Kenya kama mtalii na alipofika Kilifi akafanya utalii. Aliporudi kwao akaingiwa na maono haya ya kuja kuanzisha shule huku baada ya kuona hali ya kiuchumi ya hasa watu wa Kilifi. Akashirikiana na mzee mmoja anaitwa Richard Karani Nda, Na wakaweza kuanzisha shule hii ambayo inaitwa Kilifi Vonwald School mwaka wa 2008. Na walipoianzisha walitafuta watoto kutoka katika jamii maskini na wakawaandikisha, na ndio hapo shule ikaanza.
Mulianza vipi? Leo tunaona magorofa. Je, mulianza hivi tayari ama mulipoanzia ni wapi hasa?
Hii shule ilianza katika madarasa yaliyojengwa na udongo, ama niseme darasa moja, ilikuwa darasa moja tu, na hilo darasa lilikuwa ni kanisa, lakini Jumapili ni kanisa, katikati ya wiki ni darasa, kwa sababu ya kuwapa nafasi wale watoto wametoka katika jamii maskini angalau waweze kupata elimu. Kulikuwa na walimu watatu wakati huo. Mwalimu mmoja anaitwa Samson Mwambegu ambaye saa hii amechukuliwa na kaunti ya Kilifi, ni mwalimu anafanya kazi. Mwingine alikuwa anaitwa Nelly Kwekwe, alafu na mwingine ambaye kwa sasa nimemsahau jina, lakini hao ndio walikuwa walimu kwa wakati huo. Na Bwana Richard Karani akashirikiana na Mama Gabriela Vonwald wakaanzisha shule wakati huo ikiwa ni darasa moja kisha ni kanisa, nyumba ya udongo.
Changamoto ilikuwa ipi kuanzisha wakati huo? Yeah, kwa sababu kuna zile taasubi ziko katika maeneo haya kwamba ni mzungu atawachukua akawauze, vitu kama hivyo. Mliondoaje hiyo tashwishi ya wazazi na kuwashawishi kwamba hapa tumekuja kuwasaidia kwa elimu ya mtoto wako na sio hayo ambayo mnayasikia kule nje ambazo ni kasumba huwa?
Asante sana, hilo ni swali zuri na ni kweli kabisa kulikuwa na baadhi ya changamoto ambayo mojawapo ni hiyo. Jambo ambalo lilitusaidia pakubwa ni kwamba tulihusisha viongozi katika nyanjani, chifu, wazee wa mtaa, tuliwahusisha kikamilifu na tukawa tunaweka mikutano ya kuhamasisha umma kwamba nia ya kuanzisha mradi huu si nyingine bali ni kuwapa watoto kutoka katika jamii maskini fursa ya kuweza kwenda shule na kupata elimu. Sasa hii mikutano ya hamasa ya mara kwa mara iliwafanya wakajenga imani ya kwamba ni kweli jambo hili si jambo la mzaha, ni jambo ambalo linaleta faida katika jamii yetu. Na hiyo ndio ilisababisha mpaka saa hii shule imejaa na hata wengine wanakosa nafasi kwa sasa, wanaomba nafasi lakini hawezi kupata kwa sababu shule imejaa, madarasa yote yamejaa.
Mchakato wa kuwachagua vijana, kuwachagua wanafunzi wanaojiunga na shule unafanywa vipi haswa?
Naam, tuna ofisi hapa ama kitengo cha maslahi ya watoto tunaita Child Protection Department. Kitengo hiki ndicho ambacho kinahusika kupokea maombi kutoka kwa umma, na baada ya kupokea maombi kuna kamati ambayo inakalia haya maombi kuyajadili na baadaye kutembelea hizi familia ili kuhakikisha kwamba habari ambazo wamezikusanya kuhusu hawa watoto ni sahihi. Baada ya kuhakikisha hivyo, sasa ndio watoto wanapewa fursa ya kujiunga na shule, aidha hapa katika shule ya Vonwald au shule nyingine katika maeneo ambayo ya Kilifi kwa jumla.
Tofauti ya mradi wa Vonwald na miradi mingineyo ambayo ipo nchini Kenya ni ipi? Kwa nini unahisi kwamba mradi huu ama shule hii ya Vonwald ni tofauti kabisa humu nchini Kenya na haujawahi kuwepo, na kama uwepo haujawahi kuonekana kama huu?
Jambo la kwanza, ninahisi kwamba shule hii ya Vonwald ni ya kipekee kwa sababu shule katika hii nchi yetu ya Kenya zimegawanywa mara mbili. Kuna shule za kibinafsi na shule za umma. Sasa hii shule ya Vonwald iko kipekee kwa sababu mbali na kwamba ni shule ya kibinafsi, ni shule ya ufadhili. Ina maana kwamba mtoto anapofanyiwa assessment, anapokaguliwa na kuonekana kwamba anafaa kuingia katika ufadhili, hata mzazi wake hatalipa hata shilingi. Atachukuliwa, atasomeshwa mpaka aweze kufikia kiwango cha kujitegemea mwenyewe. Inamaanisha kuanzia nursery mpaka college au university. Akishakuwa amemaliza na ameajiriwa, sasa shirika la Gapeka na shule ya Vonwald limemaliza kazi yake. Huo ni utofauti ambao ni sijawahi kuona katika mradi mwingine ama shule nyingine yoyote ile.
Lakini wazazi wanasema mnawalazimisha kuleta kuni ama kuni ndio karo.
Kuni ni mchango wao tu, kwa sababu kuna changamoto moja ambayo pia tumeiona katika kutekeleza miradi ya kusaidia umma ama ya ufadhili. Mtu anapokuwa anasaidiwa kila kitu na hana mchango wowote, ni rahisi kujiachilia kabisa, na hilo sio lengo la shirika la Gapeka wala shule ya Vonwald. Lengo ni kwamba mtu anapokuwa anafadhiliwa, yeye naye ajikakamue.
Aweze kuweka mchango fulani ndio aweze kujihisi kuwa yeye pia ni sehemu ya ule ufadhili.
Ndio. Wazazi, manake umezungumzia mzazi kubwaga manyanga, yani hataki kufanya lolote, lakini mzazi aweze kuwajibika ili kuhakikisha kwamba mwanawe anaienzi ile elimu na anaibeba ile elimu kuhakikisha kwamba hata kama analipiwa pia nitatia bidii na kufanya matokeo mazuri. Mnawajibishaje hawa wazazi? Manake wengi wametoka katika maisha ya umaskini na uchochole.
Naam, tuna sera ambazo tunazitumia kuwafanya wazazi wawajibike. Kwa mfano, tunapokuwa tunawatembelea katika familia zao, maana sisi huwa tunafanya ufuatilizi wa watoto, matokeo yao, ufuatilizi pia wa wazazi, namna wanavyowajibika kuchangia katika ufadhili huu. Sasa wakati tunafanya ufuatilizi katika majumba yao, saa nyingine unaenda kukuta kuwa mzazi hana kitanda. Sasa tunapokuwa tunakuta kwamba kuna uhitaji wa kitanda, maana mtoto yule alala chini, kwa tunampa changamoto mzazi, tunamwambia ukinunua godoro saizi hiki kitanda, na sisi pia tutakununulia kitanda. Sasa kwa njia moja ama nyingine, nao pia wanajikakamua, maana tunawapatia changamoto ambayo wanaifanyia kazi. Wakishaifanyia kazi, sisi nasi pia tunaingilia pale, tunatoa ufadhili. Yaweza kuwa pengine mtoto hana uniform ama hana mkoba ama hana uniform wala hana mkoba. Tunamchaguza mzazi, tunamwambia kati ya mkoba wa kubebea vitabu na uniform utachukua kipi? Akisema mimi naweza kununua mkoba, naambia haya, ukiweza kununua mkoba ukituletea mtoto tutamnunulia uniform. Sasa kwa njia ile tunawafanya wazazi wanawajibika.
Uniform haumuwapatii bure bado ama lazima aweze kuchangia hapa?
Awali ilikuwa bure, lakini kwa sasa tunawafanya wawajibike.
Wazazi wanapowajibika, wengine pia mumewapa ajira hapa hapa katika shule yenu. Hii imetokana na nini labda kuwapatia hawa wazazi wengine ajira humu shuleni na sio kuwapatia miradi ambayo ni ya kule kando?
Hii ni shule na shule kawaida inahitaji wafanyikazi. Na sisi kwa sababu tunajua kuwa ni shirika la ufadhili na hii shule ni ya ufadhili, hatuoni maana ya kuleta watu kutoka pengine sehemu nyingine kwa sababu wanahitaji ajira, na watoto hawa, wazazi hawa watoto ambao wanasoma hapa pia wangehitaji ajira. Kwa hivyo tunapoona ya kwamba mzazi ana uwezo wa kufanya kazi fulani na hapa tuko na nafasi ya kazi, tuampa yeye nafasi ya kwanza, kwa sababu anapokuwa amepata ajira atakuwa na uwezo wa kupata mapato ya mara kwa mara kila mwezi, ambayo itamsaidia pia yeye aweze kushughulikia mahitaji mengine ya watoto na ile familia yake kwa jumla kule nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunawapatia nafasi ya kwanza wazazi wakati kumetoka nafasi za kazi.
Unazungumza na motisha fulani, unazungumza na ari fulani kwamba una imani kubwa sana na Vonworld. Kipi kinakupa msukumo? Kipi kinakufanya kwamba ukiamka Vonworld unataka kuifikisha pale mbele, hatua ya jana inakuwa ya jana, unasongeza tena moja?
Asante sana, swali zuri. Mimi nimelelewa katika hali ya uchochole. Mimi binafsi najua kukaa nyumbani kwa kukosa karo, si mara moja na si mara mbili.
Zungumzia nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu hasa Gongoni kule kunatoka chumvi huko ndio kwetu kwa kuzaliwa, na kwa sababu hiyo singependa maisha niliyoyapitia mimi hawa watoto ambao sasa wanainukia wapitie maisha kama hayo. Kwa hiyo ndio maana nina kila nikiamka asubuhi naona nimepata fursa nyingine ya kuweza kumfanya mtoto kutoka katika jamii maskini aweze kuboresha maisha yake. Hilo ndio wala nisukuma sana. La pili ni kwamba wale ambao tayari tushawalea katika mfumo huu wa ufadhili wetu, kuna wengine washapata kazi. Hata hapa katika hospitali za Kilifi kuna baadhi ya wanafunzi wetu huko wamemaliza na wanafanya kazi. Wengine ni mawakili wanasomea uwakili, wengine wamemaliza ni walimu, hata hivyo wanafundisha shule ya second huku Magarini kuna mwalimu wetu huko ambaye, na wengine wengi tu, siwezi kuwataja wote. Kwa hivyo ninapoona yale matunda ya kazi ambayo tumeifanya hapa, hilo lanitia motisha sana kuendelea kufanya hii kazi.
Changamoto zimekuwa zipi? Manake hakuna safari ambayo inakosa milima, mabonde, changarawe, miba. Yenu imekuwa vipi kutoka 2010, 2008 hadi sasa hivi 2024? Unahisi wapi ambapo kidogo gari ama gari lenu lilipata gurudumu lilipata pancha?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Kusema kweli, jambo lolote jema halikosi changamoto kama ulivyosema. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo hapa wakati tunataka kufanya kujenga mijengo ile ya msingi ama miundo msingi kama madarasa ama bweni, ufadhili huu wa miradi mikubwa ambayo inahitaji pesa nyingi huwa si rahisi sana kufanyika. Kulipiwa karo mtoto kila mwezi, twashukuru Mungu, hatuna changamoto sana. Tukipata mfadhili anawalipia, lakini tukiwa tuna mradi mkubwa ambao tunataka kujenga hapa, Inatubidi sasa tunachukua muda mwingi kutafuta ufadhili na kuweza ili tuweze kupata tuje. Na hawa watoto wanahitaji mabweni, wanahitaji kama sasa hivi pale tunajenga jumba multipurpose hall, inaitwaje, behewa la watoto kufanyia mazoezi. Miradi kama hii huwa inatupatia changamoto kiasi kuweza kuitekeleza kwa sababu inahitaji pesa nyingi. Changamoto nyingine ni ushirikiano kutoka kwa wazazi. Kila soko alikosi mwenda wazimu, Waswahili husema. Sasa kuna wengine ambao wanatusumbua katika kutekeleza miradi kwa sababu ukijaribu kuwaelekeza wanachukua muda kuchukua mwelekeo ule ambao wanafaa kuchukua ili wawajibike kwa sababu ya kuwasaidia hawa watoto wao. Inakuwa changamoto. Nataka kutoa mfano mmoja. Mzazi saa ingine wamnunulia kitanda ama amnunulie baskili mtoto wake ili aweze kufika shule kwa wakati. Ile baskili ikiharibika, hata angalo kuirekebisha shilingi 100 ama 50 inakuwa shida. Mpaka baskili yawe kwa nyumbani, saa nyingine hata yauzwa, saa nyingine kitanda kinauzwa, kitanda kinunuliwa mtoto ufadhili, mzazi anaamua kukiuza. Hizi ni changamoto ambazo tumekuwa nazo, lakini hazituvunji moyo kwa sababu wale wanaofanya hivyo ni wachache, wale ambao wanawajibika ni wengi. Kwa hivyo hilo linatutia moyo pia.
Kesho ya Vonwald unaionaje tunapomalizia kipindi?
Kesho ya Vonwald bila shaka itakuwa inang'aa sana kuliko ya leo. Natarajia kuona matunda yetu mengi zaidi. Pengine siwezi kusema katika nchi yetu ya Kenya tu, lakini hata katika nchi za nje tunatarajia kuona wanafunzi wetu wengi wamemaliza na wameajiriwa na wamerudi tena kusaidia huu mradi kuendelea mbele ili wengine pia wakaweze kufikiwa. Hayo ndio maono yangu.
Muko na darasa la mziki, kuna miziki ambayo mnajitengezea shule yenu ama mnatengezea tu wasanii wa nje peke yake?
Tumeanza safari ya kutengeneza miziki yetu wenyewe. Hata hivi ninavyosema kuna wimbo wa shule unaitwa Vonwald Anthem. Uko tayari umetengenezwa na watoto wetu hapa, wameutunga na wakaucheza wakamaliza. Kwa hivyo tumeanza kutunga miziki yetu kupitia kwa watoto ambao tumewafundisha muziki hapa.
Moyo wangu kwako wewe tulia, umechoka sasa, naomba pumzika.
Asante sana. Ni Jonathan Guyo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shule hii ya Vonwald ambaye ametupatia taswira hali ilivyo na malengo ya taasisi hii ya elimu ya Vonwald hapa katika kaunti hii ya Kilifi. Ni shule ya kipekee kama ulivyosikia, mzazi kuwajibishwa, anahitajika tu kuleta kuni katika shule hii ili mwanawe aweze kupata elimu ya msingi, elimu ya sekondari na vile vile hadi elimu ya chuo kikuu. Kwa kweli elimu ni ufunguo, na hapa katika Vonwald wamehakiki kwamba lazima kila mtoto aweze kupata na kufikia malengo yake ya elimu. Mimi ni Suleiman Yeri na hawa wamekuwa mashujaa wetu wa wiki hii. Kwa heri.